Mambo vipi, ladies and gentlemen, it's another brand new day here in JR TV. Na leo niko na exclusive interview na mrembo fulani kutoka Arusha. As we say, JR nyumbani kwanza. So cha kufanya ni kimoja tu ili kuendelea kuwa mwanafamilia ya JR Online TV ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu unafanya kubonyeza alama ya kengele ili kujua what's happening kila siku kwenye JR TV. Utakuwa na mimi Jadasha, and you can also call me Jado, all as you wish. So stick up to the end ili ujue Leticia leo ana nini cha kutuambia. We have a beautiful lady hapa. Leticia, mambo vipi?
Poa.
You shine kinoma noma.
Asante sana.
Yaani unapendeza kuliko maelezo.
Ah, asante.
Leticia, kitu gani kingine kinakufanya unang'aa in town tofauti na muziki?
Apart from music, mi ni mfanyabiashara. Ni businesswoman na soon hivi nitaachia officially na nitafungua kama sehemu ambapo nitakuwa nauza drinks, bites na fruits ambayo ni ya Leticia Sky, na pia nitakuwa na vijana wangu wa kunisaidia kufanya delivery, vitu kama hivyo. Yeah.
Apart from that, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ambaye anafanya Leticia Sky anang'aa?
Yeah, my mom,
Only that.
my sister, yani kuna watu wengi ambao wananisupport sana, yani hivyo.
Na baba watoto?
Yeah, na yeye ananisupport sana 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 sana.
Okay. Mahusiano ushawahi kukwamisha harakati zako za muziki?
Mahusiano? No.
Hajawahi?
No.
Hata kidogo yani.
Maana tangu nimeanza mziki, mahusiano nimekuja kuwa nayo juzi kati tu hapa.
Ni nani?
Oh, yani hiyo ni private, lakini kwa wanaofuatiliaga kwenye pages zangu nadhani wanaona, lakini yani siwezi nikasema tu hivi direct. No.
Okay, Leticia, kwenye harakati zako za muziki, as you know, we ni hustler kwanza. Ni ulivyojielezea tu we ni hustler. Lakini ushawahi kudate na producer yoyote ili ya kutengenezea hit kali nini?
Sijawahi na sijawahi fikiria kufanya hivyo.
Tuambie ukweli.
Yeah.
What's going on between wewe na Labaiza, producer wako?
Yule ni rafiki yangu na ndo producer sasa hivi ninayefanya naye kazi sana, na ni mtu anayenisupport sana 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 kwenye mziki. So in any case kwenye kitu chochote namwambia, namuuliza kwanza hivi hivi, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa anataka awe meneja yangu akaniambia natakiwa kwanza mimi ndo niongee naye, kwa sababu si unajua mtu akishaona unafanya mziki kuna mwingine tu yani ameshafikiria mambo mengine, kwa hiyo atataka kusupport kwa ajili ya kitu fulani. So akaniambia atapitia kwanza kwangu ndo tutajua kama kweli yuko serious au yuko serious. Baada ya kumwambia huyo mtu hivyo, nikaona ka cut off mawasiliano kwa sababu alitaka tukameet Moshi na ilikuwa ni usiku. Nikamwambia nawezaje nikaja Moshi usiku kwa ajili ya kuongelea mambo ya mziki, uko serious kweli? Yeah, so ndo vitu kama hivyo.
Okay, kwa protection, ushauri ambao anakupa, anaweza akawa mtu wako wa karibu.
Yeah.
I mean, unaweza akawa mpenzi wako.
Maybe.
Ile caption ulopost siku ya birthday yake hatukuielewa kiujumla. Kwa hiyo tunataka tu tuambie ukweli, kuna kitu kinaendelea between wewe na Labaiza.
Okay, nimeshasema yule ni mtu wangu wa karibu, ni mtu anayenisupport sana. Hivyo yani. Yaani watu wajue hivyo.
Hakuna kingine cha kuongezea.
Yeah, labda siku nyingine ikitokea.
Okay, Leticia, kuna nyimbo yako nimeiona inatisha kinoma. Nimependa the way ulivyo flow pale, inaitwa Heartbreak. Kwa nini umeamua kuipa hiyo nyimbo jina la Heartbreak?
Because it is heartbreak.
Someone broke your heart.
Yeah.
Ooh.
Mtu tu yani hivyo.
Kwa hiyo ile nyimbo ina uhalisia na mambo ambayo yanaendelea wakati huu kwenye maisha yako.
So wakati huu bali wakati uliopita. So nikajikuta nime create kitu kama hicho, nikaanza kuimba imba imba, nikawa najirecord kwenye simu, ikaja sasa ikawa ni nyimbo official.
Mstari gani unakugusa sana kwenye ile nyimbo?
I didn't need your money, all I want is love, attention. Tell me why you doing all of this.
Sure you don't need anybody money, yani unahitaji hela yoyote ile ya mtu.
Kuna majukumu as a man anatakiwa anayatimiza, lakini unajua mimi ni hustler. Kwa hiyo yani sitegemei sana hela za mwanaume, japo Mwanaume anatakiwa anatoa kama ni matumizi, kuna vitu anatakiwa anafanya, but mimi kama mimi najitegemea sana. Mimi kama mimi. Ndio.
Okay. Unaweza kuongelea chochote kuhusiana na project yako ya Heartbreak?
Nyimbo ya Heartbreak imeshatoka audio na soon nitashoot video kwa sababu nilikuwa naangalia madirector mbalimbali wa kufanya nao kazi, kwa sababu hii nyimbo it's a hit song, naipenda sana na watu wanaikubali sana. Kwa hiyo sitaki kuangusha kwenye video, maana watu walikuwa wenyewe wakiona cover wanasema yani hii nyimbo ni dope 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 dope. So sitaki kuangusha, unakuta nyimbo ni nzuri, cover nzuri, lakini kwenye video inakuja kuwa poor, haina quality. Kwa hiyo kuna watu nilikuwa natafuta jinsi ya kufanya nao kazi na nimeshawapata. Kwa hiyo soon nitaachia video ya Heartbreak. Na watu walikuwa wanaisubiria sana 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 sana. Kwa hiyo soon nitaachilia.
Leticia yuko chini ya record label yoyote ile?
Bado. But sasa hivi kama nilivyosema nafanya kazi sana na director Kani Labaiza au Dead Beats. Yeah.
Okay. 2021 tutegemee nini kutoka kwako?
Yeah, mtegemee vitu vingi sana maana project zangu zinazokuja ni nyingi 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 nyingi. Sio tu kwenye kuimba, pia kwenye kuigiza. Kwa sababu mara kwanza nilikuwaga naigizaga. Pia kuimba nilikuwa naimba lakini ilikuwa ni kanisani. Baada ya but nilikuwa naogopa kufanyaje kuimba hizi nyimbo za kidunia, like watu watanionaje hivyo. Lakini baada ya kufundishwa, kuna somo tulifundishwa kanisani la nje ya boksi. Ndo nikasema ngoja sasa nianze ku work out na vipaji vyangu vingine. But nilikuwa nimebase sana kwenye kuigiza.
Okay. So kuna project inakuja ya kuigiza pia na ya kuimba pia. Okay, ungeweza kutudokeza kidogo ni project gani hizo na labda ni msanii gani atakuwepo kwenye hizo project na nini?
Kwa msanii bado sijaweza kweli kusema kwa sababu bado si unajua kila kitu kinahitaji mpangilio. Yeah.
Okay, msanii gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye sana kazi wa Arusha?
Msanii wa Arusha kufanya naye kazi, msanii wa kike wa Arusha. Yeah. Dipper Rato.
Ukiwekewa upande huu ZEDYWADY, upande huu Trixtonic, nani anakuumizaga sana kichwa? Yani like unaona huyu demu yani huwezi fight naye.
None.
ZEDYWADY na Trixtonic.
Hamna.
Eh?
Yeah, hamna.
Tofauti yako wewe na wasanii wengine wa Arusha ni nini?
Tofauti yangu mimi na wasanii wengine wa Arusha, watu tumetofautiana vitu vingi sana. Kuanzia tabia, muonekano, jinsi, yani tumetofautiana kila kitu. Kwa hiyo mimi niko mimi kama mimi, mimi na vitu vyangu kama mimi. Yeah.
Vipi hivyo?
Yani kuna vitu unajua sio kila kitu tumefanana. Tunaweza tukaimba sawa, lakini kuna vitu maybe tabia, muonekano, jinsi ya kuishi na watu, yani mimi niko different sana.
Msanii gani wa Tanzania wa hip hop unamsikiliza sana sana? Yaani kwenye play, kwenye I mean kwenye list yako ya nyimbo favorite yupo?
Weusi.
Okay. Na ni watu ambao pia unatamani kufanya nao kazi.
Yeah.
What about album? Au bado hujajipanga kwenye hilo swala?
Album bado. Bado. Kwa sababu nataka kwanza niachilie nyimbo, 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 nyimbo. Nikishamaliza hizo project zangu ndo nitafikiria jinsi ya kufanya album.
Okay, Leticia, kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye safari yako ya muziki?
Kitu ambacho siwezi kusahau kwenye safari yangu ya muziki. Man, changamoto. Changamoto nazozipitia kwenye muziki, sitazisahau yani hivyo.
Changamoto gani kubwa ambayo unaipitia sana?
Yani changamoto ninayopitia kubwa sana kwenye muziki. Yani changamoto kubwa always ni kutongozwa. Yeah.
Uzuri pia unachangia.
But wewe una kiasi.
Okay. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ni management, watu wa kutu push. Yeah, hizo ndo changamoto.
So Leticia, mziki wa Arusha sasa hivi kidogo tunaona umeanza kupanda chati, sio kama ulivyoanza, lakini bado kuna mambo fulani ambayo yanakosekana kwenye mziki wa Arusha. Je, unahisi ni vitu gani artist wa Arusha wanavimiss sana?
Vitu ambavyo wanavimiss, cha kwanza hatupendani. Mimi naweza nikasema hatupendani, hatuna ushirikiano, yani kila mmoja anajiona yeye ndo yeye.
Tungekuwa tunapendana, tunasapotiana na sio kunafikiana au una support yani ile basi tu au yani unaongea kitu mbele za watu lakini haukipractice, tungefika mbali. Yani kitu ambacho kinatuangusha sana wasanii wa Arusha, hatupendani.
Umeshawahi kuingia kwenye beef na msanii yoyote?
No, sijawahi na sitaki. Hamna kitu katika hii dunia nachukia kama kuwa na beef na mtu. Yeah, na kama itatokea itakuwa hivyo, yani mimi kama mimi sitoweza yani kusema eti nakuwa na beef na mtu. No, mimi nitajishusha then yeye atapita hivi na mimi nitapita hivi, maisha yataendelea.
Sio. Okay, kitu gani umeshawahi kufanya kwa ajili ya mziki wako, yani ambacho huwezi kukisahau? Ulisacrifice kitu gani kwa ajili ya wewe kuwa kwenye game ya mziki?
Kama nilivyosema before, nilivyokuwa church nilikuwa naogopa kuja kufanya like kuimba, like watu watanionaje, watu wa kanisani. So unajua ukishaanza kufanya mziki, so tu utaanza kuimba yani vile vitu ambavyo au kuvaa vile, maana ukishakuwa mwanamuziki kuna nguo unatakiwa, yani kuna the way unatakiwa unajiweka unakuwa hivyo. But nilivyoanza kufanya mziki nikasema like watachukuliwa wanavyochukuliwa, lakini baadaye watakuja kunielewa nini nachotaka kukifanya na nini napenda. Yeah.
So wazazi walichukuliaje ulipoacha kuimba kanisani then ukaanza kufanya mziki wa kidunia tunasema?
First of all, sijaacha kuimba kanisani, na mimi ni kiongozi. Yeah. Sijaacha kuimba kanisani maana tulifundishwa somo la nje ya box. Hauwezi ukakaa tu kanisani ukawa na kipaji chako ukasubiria kanisani watakuja, utakuja kufanyaje, utakuja kutokea kanisani, maybe Diamond Platnumz atakusikilizia kutoka kanisani. But ukitoka nje ya box kuna fursa. Kama mfano hivi sasa hivi mimi na nyimbo yangu inaitwa Heartbreak. Huwezi ukajua leo wala kesho msanii mkubwa anaweza akanisikia na akanichukua mimi kuwa nani, kuwa chini yake. So mimi sijaacha kuimba kanisani, naimba always, naenda mazoezi, sijakatazwa kufanya nyimbo zangu za kidunia, but kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya.
Vitu gani, mavazi au nini?
Hata mavazi, kuna mavazi unaona kama mimi nilivyovaa kwetu kanisani kwetu is not a deal. Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo.
Mafanikio kwako ni kitu gani? Yaani kitu gani ukikifanya kwenye mziki wako utasema umefanikiwa kwenye mziki wako?
Okay, nikifikia malengo yangu, nikifika pale ambapo mimi nimetarajia kufika, ya hapo nitasema okay.
Wapi hapo?
Yani kuna level fulani unajua ukishafika, yani zile like kuwa kama Cardi B hivyo, yeah.
Nicki Minaj and Cardi B, who the best?
Wote ni the best, but mi nampenda sana Cardi B. Yeah, ukimkuta pale na Offset, yani nawapenda wote.
Okay, so umeongelea kuhusu Cardi B. Cardi B pia ni mtu ambaye unamshabikia sana, unamsikiliza sana.
Sana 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 sana, na nyimbo zake nimekuwa nikizisikiliza sana sana sana, and I love her.
Kwa nini?
Napenda kwanza anavyoimba, yani kajitoa ufahamu fulani hivi. Na unajua ikiwa yeye ndo amemkuta Nicki Minaj kwenye game lakini hajaogopa na yeye kathubutu. Na sasa hivi yani yuko mbali, yani unajua kuna mahali kafika, yani ambapo yani tulikuwa tunajua tu the queen ni kwenye hip hop ni Nicki Minaj, lakini na yeye amethubutu na amefika.
Kuna wasanii ambao ulikuwa unaogopa wakati unaanza game ya mziki?
Wasanii niliokuwa nawaogopa, yeah, wapo
Kina nani hao?
ambao wametutangulia, kwa sababu wasichana nilikuwa siwajui wengi sana wa Arusha, lakini hawa wanaume nilikuwa nawasikia sikia, yeah, nilikuwa naogopa like hey, hivi kweli na mimi nitaweza kufanya hivi. So hivyo hivyo like ndo tumeanza na tutafikia tu.
Okay, Leticia, mimi na ka challenge kadogo tu, A au B. So unatakiwa uchague upande A ama upande B, sawa? You ready? Okay. Kazi yako kwanza umefanya na Bob Lim, lakini pia chini ya director Labaiza, si ndio? Sasa kati ya Bob Lim na Labaiza, who the best kwako?
Kani Labaiza.
Kwa nini?
Kama navyosema awali, yeye ni mtu ambaye ananisupport sasa hivi sana sana sana. Bob anafanya vizuri sana. Bob Lim ni the best wa hapa Arusha producer. So na yeye ana nafasi yake kama yeye, Anafanya vizuri sana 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 sana, shout out sana kwake.
Kwa hiyo ukiambiwa uwape max kati ya Bob Lim na Labaiza, utawapa max ngapi ngapi?
Kivipi?
Like umepewa labda max 100, alafu utoe max kwa Bob Lim na max kwa Labaiza.
Man, 100% kwa Labaiza.
Okay. Speak about Dipper Rato ambaye umesema unapenda kumfuatilia sana and Rosa Ree, side gani unaichagua?
Unajua nyumbani kwanza, Dipper Rato.
Kwa nini Dipper Rato?
Maana unaambiwa nyumbani kwanza. Ukishaambiwa nyumbani kwanza, unajua siwezi nikasema from nowhere yani. Yaani kuna watu mimi ndio kweli nawafuatilia. Sijasema Rosa Ree ni namuelewa sana, but Dipper Rato na yeye namuelewa sana kuanzia kwenye kuvaa, kuimba kwake napenda alivyo yani. She's so cool. Yeah, ana vitu vingi yani.
Unapenda. Okay, tukienda upande mwingine, umesema pia wewe ni mwigizaji eh? So between Wema Sepetu and Elizabeth Lulu Michael, nani?
Wow, Elizabeth Michael. Kwa sababu nakumbuka alikujaga Arusha kipindi nafanya maigizo, walikuja walikuwa wanachagua wasanii, na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa niko form 2, walikuja kina Mona Lisa, wakina Richi, so nilienda kuonyesha kipaji changu na walinikubali sana sana sana. Sema tu shule ndo ilikuja ikasumbua kidogo, but walijitolea kabisa kunisupport, wakaniambia you are the best, umefanya vizuri hivyo. So I was so happy na nikazidi kumfuatilia. Yeah.
Sawa. Juzi kati hapo hivi Rayvanny alipewa challenge moja kama ambayo mimi nimekupa leo. Between Konde Gang, I mean Harmonize na Alikiba, na yeye akaselect Alikiba. So on your side, kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, wewe utamchagua nani hapo kwenye muziki ambaye anafanya vizuri?
Alikiba na Konde Gang. Man. Mimi naweza nikasema Harmonize. Japo Alikiba ni legend, anafanya vizuri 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 sana, but mimi kama mimi namkubali sana Harmonize.
Kwa nini Harmonize?
Yaani mimi namkubali Harmonize kuanzia kwenye uandishi wake. Yaani unajua kuna changamoto nyingi sana kwenye mziki, but haja give up na anafanya vizuri sasa hivi, yani anafanya vizuri sana. Yani ukipita kama uko mtaani unasikia hadi watoto wanaimba where party today, I wanna show them my attitude, yeah, vitu kama hivyo.
Okay. So ukiambiwa chini ya management ya WCB na chini ya management ya Konde Gang, management gani utaichagua na kwa nini?
Oh, this question. Okay, mimi kama mimi ningechagua Konde Gang. Yeah.
Kwa nini Konde Gang? Lakini I mean WCB ni record label kubwa sana.
Sijasema so kubwa, but that's my favorite. Yani mimi ndo napenda sana, napenda kina Country Wizzy, wakina Young Lunya, though wengine hawaja be signed pale, lakini nawapenda sana, napenda sana wanavyoandika mistari yao imekaa vizuri sana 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 sana.
Okay, turudi kwa wasanii wa kike. Wasanii wa kike ambao sasa hivi wanatisha kinoma noma, kuna Zuchu na pia anayefanya vizuri zaidi yupo Nandy. Wako wengi lakini mimi nakupa option Zuchu au Nandy.
Nandy.
Kwa nini Nandy?
Nandy, yani yule mwanamke ni hustler sana. Kama unaona hizi festival zake amethubutu. Sijasema Zuchu na yeye, Zuchu naye pia yuko, but napenda she's a hustler, napenda nyimbo zake sana sana sana, nazisikiliza sana, napenda sana anavyoimba. Sometimes naimba namuingilizia kuimba kwa sababu kuna saa kuna nyimbo unatunga inahitaji uimbe. So nikishasikiliza anavyoimba na mimi nikiimba yeye anapata kitu fulani. Yeah.
Okay. Sasa turudi upande wako. Umesema unafanya music lakini pia unafanya film. Kitu gani kimechukua percentage kubwa sana kwenye maisha yako? Ni music ama ni film?
Sasa hivi naona ni music, maana filamu kuna kipindi ilifika ikawa kabisa ni hamna support kwa sababu tulikuwa tuna kikundi, kikundi kikaja kikafa. Kwa hiyo sehemu zingine si unajua kama Arusha bado kwenye kuigiza bado tuko chini sana. Kwenye sehemu za kufanyia mazoezi ndio mnafanya mazoezi vizuri, lakini hamna kusogea mbele. Ni pale pale tu mnafanya mazoezi, mnapiga makelele, mnaigiza vitu, hamtoi kazi. So sasa hivi nimebase sana kwenye music, Lakini pia nafanya kuigiza na nikipata support kubwa pia nitafanya pia uigizaji.
Tumeongea mengi sana leo, nimeenjoy sana kampani yako. So tuambie tu wakupate wapi kupitia Instagram account, YouTube channel.
Okay, first of all, naomba ukanisaidia ku subscribe my YouTube channel as Leticia Sky. Pia kwenye akaunti yangu ya Instagram wakanifollow as Leticia Sky, pia Facebook Leticia Sky.
Okay, ilikuwa siku nzuri sana kumhave Leticia on the house, ambaye ni mtu ambaye yuko so talented sana. Ni mwimbaji lakini pia ni mwigizaji ambaye ametisha kinoma noma kwenye ara hizi za Arusha. So ukitaka kujua na kuendelea kupata exclusive interview zinazotisha kinoma noma, cha kufanya ni kitu kimoja tu, subscribe on our YouTube channel as JR TV, lakini pia follow kupitia Instagram account as JR Online TV ili kuweza kujua what's happening ndani ya nyumba ya JR. So ulikuwa na mimi Jedashin Bro, so you can also call me Jedo all as you wish. Tukutane next time hapa hapa nyumbani kwanza at JR TV.
Morning, rain on me. All the day, night, all the time that I want you. Rain on me, rain on me, rain on me, rain on me, yeah. Rain on me, rain on me, rain on me, yeah. Rain on me, rain on me, rain on me, yeah. Your girl Leticia Sky, watching JR TV, nyumbani kwanza.